Naweza nikasema kitu kimoja kwamba kwenye upande wa maswali ni kama nimemaliza, lakini leo tufungie kipindi chetu hapa, alafu tutakapopata nafasi tena tutakuja kujibu maswali ya watu, alafu tutafungua kipindi kingine kipya cha kuzungumzia mambo mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo msikilizaji, kwa leo tutaishia hapa, lakini tunapokwenda kuweka hitimisho, nitamuomba ndugu yangu aeleze sasa kwa ufupi, apate nafasi ya kueleza yeye kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama nani. Sema ngoja nitakuwa namuuliza ili tuende taratibu. Tuanzie kwenye majina, jina la sanaa kwenye mitandao ya kijamii, na ukipenda kuwapa jina kamili ni wewe tu.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Tozen, lakini majina yangu kamili kabisa tukiachana na jina la sanaa naitwa Baraka Theophili Panga.
Asante, naomba uwatajie spelling za hiyo Tozen.
Aha, ni Tozen.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina hilo hilo au kuna mtandao una jina tofauti?
Yes, na kwa YouTube napatikana kwa jina la Tozen, kwa TikTok napatikana kwa jina la Tozen, na pia kwa Facebook napatikana kwa jina la Philly Boy.
Asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii tumetoka kueleza majina yako unayoyatumia. Sasa swali jingine ambalo naweza nikaweka la mwisho kabisa la hitimisho, kuna kazi hii project kwa ujumla, tumalizie project kwamba
Project ya
kazi zilizopo au na mipango ya kazi.
aha, asante sana. Kwa kazi ambazo zipo, kuna kazi ambazo tayari zipo YouTube ambazo ni nyimbo za Bongo Flava, na pia kuna kazi zingine zinakuja za gospel, kama wimbo wa gospel tayari uko soon tu unakuja.
Basi msikilizaji na mtazamaji, tulikuwa na bwana huyo kama alivyojielezea. Ukija na maswali na mambo mengine tutayajibu tunapopata nafasi kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo kwa leo tunahitimisha na tunasema bye bye.